Yo, mambo vipi? Tunakutana kwa muda mwingine tena. Hii hapa ni Block Media. So unatupata YouTube kupitia Block Media TZ. Kama hujapata time ya kusubscribe, fanya kusubscribe YouTube channel hii na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya notification zote. Tusipoteze muda na wakati. Leo na story inamuhusu Burna Boy the Gram, okay? So huyu hapa ni Nigeria, ni mmoja kati ya wasanii kutoka Nigeria. And speaking of Burna Boy bana, ni moja kati ya artist au ni artist nambari uno, nambari moja kutoka Afrika kwa ujumla ambao ameweza kuperform kwenye majukwaa mbalimbali hapa duniani kama the Grams, I mean the Grammy, Billboard Music Awards, BET Hip Hop Awards na Brit Awards. So ni moja kati ya msanii namba moja kutoka Afrika, I mean kutoka Nigeria kuperform kwenye majukwaa makubwa kama hayo. Na tukiongelea kwa ufupi na kwa uelewa zaidi, kuperform kwenye majukwaa makubwa kama hayo ni msanii anamwongezea credit za kuwa msanii mkubwa. So tunaita tu mimi huyu ni msanii mkubwa na nini na perform kwenye majukwaa makubwa kama hayo. So Burna Boy amekuwa ni moja kati ya msanii namba moja kutoka Afrika kuperform kwenye majukwaa makubwa namna hiyo. So unahisi kwa upande wetu sisi kwa Afrika Mashariki, naongelea Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Kenya, unahisi ni msanii gani anaweza katoka na kuperform kwenye yale majukwaa makubwa, kwa sababu yanajengea taifa kwa ujumla heshima kubwa, lakini pia heshima ya msanii kuwa kubwa zaidi ulimwenguni? Unaweza ukadropisha comment yako hapo chini, afu na mimi baadaye nikaje kupita nayo kijanja zaidi, afu tukaendelea kuishi poa na ikawa good zaidi. Leo nilikuwa na story na muhusu Burna Boy Gram all the way from Nigeria, ni moja kati ya msanii nambari moja kuperform kwenye majukwaa makubwa hapa ulimwenguni. Mimi naitwa Mbura the Boss himself na hii hapa ni Black Media. Goodbye my man.